Wabarakatuh. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nabiyyan ataahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa 'azmata Sulaimana wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi wa 'azmat jami'a khisalihi sallu alayhi wa alihi. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Wa ba'd. Insha Allah, wenye dharura wameruhusika wakakamilishe dharura zao, na ndio binadamu. Lakini wale wasio na dharura au dharura zao wanaweza wakaakhirisha, fabiha wa ni'ma, basi wasogee karibu karibu insha Allah. Leo tutakumbushana kuhusiana na masala ya riziki. Riziki ni kitu ambacho kila mmoja wetu anakihitaji, na malasafi shadidi leo katika society mpaka watoto wadogo wanajua baba anacho au hanacho. Baba yetu ni maskini, familia yetu ni maskini, au familia yetu ni matajiri. Lakini pia ikumbukwe kipato au riziki ni sehemu ya neema, ijapokuwa ni sehemu ya mitihani, lakini pia ni neema vile vile. Tuitizame hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama iliyokuwepo katika kitabu Arbaina Nawawiya, kitabu cha Imamu Nawawi rahimahullah. Anasema qala sadiqu almasduq, anasema mkweli mwenye kusadikishwa, inna ahadakum, hakika ya mmoja wenu kati ya nyinyi binadamu, yujmau khalquhu fi batni ummihi 40 yauma, linakusanywa umbile lake katika tumbo la mama yake kwa mwendo wa siku 40, nutfatan, hali ya kuwa ni tone, thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha baada ya hapo linakuwa ni pande la damu, bimaana kwa 40 ya pili kwa siku 80. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha linakuwa pande la nyama kwa siku ya 40 tena, 40 ya tatu. Tukisawi, tukizaid, tukijumlisha itakuwa sawia na siku 120. Kwa miezi yetu ya kawaida ni sawa na miezi minne. Kwa hiyo binadamu kwa science ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayansi isiyobahatisha, binadamu umbile lake hukamilika inapofika miezi minne. Thumma yursalu ilayhi almalak, baada ya miezi minne ile hutumwa ndani yake malaika. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, na malaika kama yule huamrishwa kumwandikia binadamu huyu mambo manne. La ilaha illa Allah, ukuandikia maneno manne muhimu. Maisha yako ni mambo manne utakuja kuishi katika maisha hayo. La kwanza, biqatbi rizkihi, kwa kumwandikia huyu mtu riziki yake, ambao binadamu leo hatutosheki na riziki zetu mpaka tunaona tuibe, tughushi, tudanganye, tutapeli, tuue, tupore. Kumbe huwezi ukala riziki ya mwingine, riziki yako imeshaandikwa. Na watu wengi kuna kitu kinawadanganya. Duniani kuna serikali mbili. Serikali ya kwanza safi ni serikali ya tauhidi, ni Jundur Rahman, ni jeshi lake Allah, ni Hizbullah. Ala inna hizbullahi humul muflihun, hakika kundi la Mwenyezi Mungu, kikosi cha Mwenyezi Mungu ndio chenye mafanikio makubwa. Lakini serikali ya pili ni Hizbu Shaitan, ni kikosi cha shetani, ni serikali ya kishetani. Ala inna hizba shaitani humul khasirun, na kikosi cha shetani daiman wa abadan wa aslan ni chenye kudondoka. Sera za kikosi cha shetani, nembo yao yaidukumul faqra wal fahsha, kinawa promise watu ufukara, kuishiwa. Kwa hiyo wewe usiwe na subira, msingi wao ni ajala. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema taanni min Allah, subira, upole unatokana na serikali ya Allah. Wal ajala, pupa pupa, mina shaitani, ni ya shetani. Kwa hiyo serikali hii ya kishetani ina tashwishi. Tashwishi yake ya kwanza, ukienda sehemu ya kazi, innal insana halua khulika halua, unakuwa ni yule mwanadamu aloumbwa bil ajal, kwa pupa pupa. Idha massahu alkhairu manua wa idha massahu alsharru jazua, akipatwa na kheri anataka ibaki kwake, anakuwa na roho mbaya. Utaona vijana hata katika bodaboda kama wako 10, akizuka mwingine wa 11 wanaweza akatoa na roho. Unakujaje kupaki hapa eneo letu? Hii ardhi ya Mungu inawasa na kila mtu ana riziki yake. Wameamini macho yao na wamedanganywa na serikali hii ya Iblisi laini, kwamba ukishangaa wewe utakuwa maskini. Na sera ya serikali yetu haina subira wala uvumilivu. Kwa hiyo ukiwekwa sehemu, wa idha tu'mina khana, unakuwa na sifa za kinafiki. Ukiwekwa sehemu uwe muaminifu, unakuwa na khiana. Ukiwekwa kwenye amana unaiba. Na wakati watu wa serikali ya Mwenyezi Mungu wenye sifa ya imani Ni wale ambao amanatihim wa ahdihim raun, amana zile wanazopewa, kama anafanya kitengo benki na wapi, na ahadi anazozitoa wanazichunga zisifeli. Lakini upande huu wa kushoto wa Iblis, hawa watu si waaminifu, hawa watu hawana ahadi na huzivunja. Kwa nini? Kwa sababu shetani yaiduhumul faqra, amewapromise watakuwa mafakiri. Na ndio maana mtu kadri anavyozidi kukosa pesa, walfahsha, ndio huzidi kutamani machafu, hasa ya fornicate, ya uzinifu. Wanasema uzinifu ni starehe ya maskini. Kadri mtu anapozidi kukosa pesa, anakuwa kama amekata tamaa, ndo anaanza kuwaza wanawake wazuri wazuri, na huona hakuna starehe nyingine bora isipokuwa ni starehe kama hii. Na wakati hii ina muda wake. Hata ukiwa na yule mkeo mzuri umempenda, ukikithirisha sana kitendo hicho atakuchukia tu. Na yeye mwanadamu si roboti. Wanawake wasiochoka na shughuli kama hizi peponi. Hapa duniani kila kitu kina udhaifu, kina upungufu wake. Lakini meidam sasa ndo kaolewa mtu, utafikiri sijui hiyo mahari yake katoa nyumba, na hata angetoa nyumba ile ni starehe, si ugomvi, mpaka mtu anaamkwa na homa. Dalili ya ukosefu wa pesa sana ni kuendekeza kwa kiasi kikubwa sana tendo hili, na uhalisia ukikithirisha mke huchoka. Hakuna mwanamke ambaye ana ubavu kwa mwanaume mmoja wa sawasawa. Ndio maana Qur'ani ikatoa kibali kuwasaidia wao, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, muoe waishi wawili au wawe watatu au wawe wanne, kwamba huyo mmoja ni kama dharura. Na kama wewe umefukarika una mke mmoja, basi pia umhurumie. Lakini pia unamkuta mtu ana wake wanne na wale wanawake bado anajuta kwa namna ya zile nguvu zake. Utamkuta bi mkubwa atasema Allahu Akbar, njoo nini sasa, najua ulivyoongeza mke nitapata nafuu, naona ndo umezidi, umezidi. Sasa ukikosa pesa unazidi kufikiria majambo kama haya, na kesi nyingi za ubakaji na kesi nyingi za unajisi wa watoto, mara nyingi unamkuta ni mtu hana kitu, hana mbele, hana nyuma, kaendekeza mambo kama yale mpaka katiwa jela. Unakuta hata vijana wengi wanaofanya masturbation kwenda mbele ni wale ambao maendeleo yamewakalia kushoto, hawana future, amekuwa barobaro, kazi yake kulala ndani, hataki soma, hataki kazi. Huyu ni hatari. Siku mbili tatu kamtia mtoto wa ndugu yake mimba, mara kamtongoza mama, anaweza akamzaa kwa sababu ashayakanyaga, bimaana ameingia katika serikali ya Ibilisi. Sasa serikali hii haina subira, hii ina ajala, ina pupa. Pupa yake ilivyo, kila ulipo wewe unaona mjanja kuwahi. Wallahi unaweza ukaekwa msikitini kabisa ukakuta unanyemelea kibubu cha sadaka msikitini. Haya, kuna watu wengine wanaenda kuiba mpaka pale Maka, wanakuiba viatu vya mahujaji, wanakuiba simu za mahujaji. Wenzio wanatoka huku wanaenda kutua madhambi yao Maka, wewe unaenda kuyaokota madhambi Maka, unayapeleka ukayatoe wapi? Iblis, inna shaitan lakum aduwan fattakhidhuhu aduwa aduwan lakum fahdharu. Shetani ni adui yenu, mfanyeni adui, msimfanye kuwa rafiki kabisa. Kwa hiyo masala ya riziki Ikhwan, yameandikwa, yamekasimiwa, lakini kwa sababu ya yakini imekosekana, tuna haraka na kila mmoja ana nia ya kutajirika, na kila mmoja akili yake inaona mbio zake ndo atapata. Basi mabwana, kupata si kwenda mbio, wala si kunyang'anya, wala si kupora. Mwingine akiuka kitengo, mfano ukawa mwanasheria, ndo pa kukandamiza wengine kwamba ukiwa na huruma utakuja kufa maskini, huwezi ukatajirika katika mali ya mtu abadan. Fa inna dhulma la yadumu wa indama damara, dhulma haidumu katun, na ukiona imedumu ndo unapotea hivyo. Na dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Shilingi moja itakutokea puani siku ya Kiyama. Hakuna baqiyatullah, kitu bora kama kichache lakini cha halali. Tuache ghish, tuache wizi, tuache tamaa, kwa sababu hii ni sifa ya Ibilisi. Lakini serikali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaidukumul maghfira wa rahma, hii imetoa ahadi kwanza ya msamaha na rehma, msamaha pamoja na rehma. Naam, haqiqatan bikatbi rizqihi, malaika kama yule humwandikia mtu riziki yake, wa ajale, na muda wake wa kuishi, wa amale, na matendo yake atakaokuja kudili nayo, shaqiyun au sa'id, awe mwema awe muovu. Na zile kalamu zilizoandika habari zile, Mtume anasema rufiatil aqlam, kalamu zile zimeshaondoshwa, wajuffati suhuf, na nyubao zishakauka au madaftari yashafungwa, zimepelekwa lauhi mahfudh. Mabwana, kweni na yakini, tukija duniani masala ya riziki, ajali na nini na nini, la yazidu shay'an wala yanqus, hakuna kitakachozidi kwa mbio zako kuongeza riziki yako, wala hakuna kitakachopungua kwa uzembe wako. Hakuna naqis, hakuna nukus, hakuna punguzo, illa biqadaihi, wala yahdithu hadithan illa biqadaihi, wala hakuna kitakachozuka labda kwa matakwa yake Allah, isipokuwa kama riziki una uwezo wa kuiongeza kwa matendo mema, na tutayataja insha Allah. Miongoni mwa matendo yanayoongeza riziki kama silatu rahimi. Iko hadithi, man arada an yabsuta rizqahu, tena sio riziki tena, athari ya umri. Anayetaka kuongezewa riziki yake na umri wake, faliyasili rahimi, basi aunge kizazi, aishi vizuri na ndugu zake. Haya yanaonesha wazi yanaongeza riziki. Lakini pia atakayesali salatu ishraq, Mwenyezi Mungu atamuongezea riziki. Na hadithi mbalimbali, ukifanya hiki utapata riziki, na bilaks na kinyume chake kuna vitu pia vinaondosha na kupunguza baraka ya riziki yako. Hasad, ukihusudiwa inaondosha riziki, na husda ndio zimejaa katika mitaa. Mara nyingine uliomuua ni hasidi yako, mara nyingine koo yako imejaa mahasi. Hao wanaweza wakakupata wakakupa macho na riziki yako ikawa ina shida. Lakini pia matendo yako, miongoni mwa matendo kama ya uzinifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema azina yurithu alfaqra, zinaa bwana inarithisha ufakiri, wa kasra al-umr, na inaupunguza umri pia. Kumbe zinaa nayo inaleta ufukara na ni hatari, na watu wengi walikuwa wanaenda vizuri, Alikuwa na maroli 6 7, ghafla amekata, hata baskeli hana, kwa sababu alipopata hizo neema za Mwenyezi Mungu hakuangalia popote, alitizama wanawake tu, kwa sababu siku hizi wanawake wasojielewa, basi mbele ya pesa hawapindui wala usemi chochote, na wakishakujua tu wewe mwenyewe una pesa, salamu nyingi wanakuandama, na wewe unaona ni kheri, kumbe ni maharibiko yako. Na wazinifu wote wana roho mbaya, anakufuata na anajua ana gonoria, anakufuata na anajua ana ukimwi, na anakufuata na anakuambia yeye ni mtu salama salimini, wala hakuonei huruma. Umepata hao wote ni sehemu ya mahasidi, hasidina wal hasidat. Mtoto wa watu, nimepata vijipesa vyangu, ushafanya ghafla zako, ushajiuza baa huko, unaona na mimi unidanganye sasa. Huo ni mtihani wa hali ya juu. Ndio maana waumini wakawahiwa waoe wake waweke ndani na wainamishe macho chini. Chanzo cha kuwakubali ni kuwatizama. Na siku hizi imani ya kuhifadhi macho haipo, kumbe imekuja nas amri kabisa ndani ya Qur'an, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna yahfadhna furujahun. Amri zimekuja, wanaume wasitizame wanawake, si halali yao, na walinde tupu zao, na wanawake nao hivyo hivyo wainamishe macho. Maanake wanawake hawajui kama hii amri inawahusu. Ashavaa nikabu yake, anajua ni halali kumuona kila shekhe anayetokea. Yule ndo Othman Michael, mumeo, si ushaolewa, unamtizama nini? Kipofu shekhe. Abdullah bin Ummi makaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaambia wake zake, istarehna, tokeni. Asema haya, sasa ni mwanaume lakini si kipofu, hatuoni. Ambia nyinyi hamuoni. Akiwa na vitu mkihurika, madhambi hayo, madhambi hayo. Lakini leo bwana, kuna sura ya dini, hakika ya dini imeondoka, picha ya dini. Ndio Sheikh Kasha alikuwa mhadhara, watu na hijabu zao, kila mrembo kamtizama mpaka anampigia mahesabu. Bora atange nioa. Angalia tena vituko vya wanawake, ana mume hivyo, huyu asando wa kunioa, unaolewaje wewe? Na kwa wanawake nako kuna mathna, huyu asana nifaa. Na si ajabu dunia ilipokosa haya, akamfuata huyo huyo mhadhiri na wakayajenga. Shekhe, mimi wallahi katika idea yangu kuolewa na wewe, nimevutika na wewe, by the way uzungumzaji wako, lakini bwana umeolewa ndio, lakini simpendi, nataka leo kesho tuachane. Kumbe hamna hata ugomvi, uongo unaotumika. Sheikh, miaka 6 sijui tendo la ndoa, hajawahi kunigusa. Na wewe dume tupu wewe unamkandamiza mwanaume mwenzio. Hata sheria haikubali hapo, unaruhusiwa kudai talaka. Hata mfikiri ana mtoto wa miaka 2 eti hajaguswa miaka 6. Allahu Akbar. Na utaona sana wanawake wanaosema mume wangu hanigusi, lakini ana kitoto kinanyonya. Sheikh, haulaini kamilaini liman arada yutimma radhaa, miaka 2 mtoto hajakamilisha bado, mtu analalamika hanigusi. Na leo njia ya kuchafuliwa na wanawake ni njia mbili. Mwanaume akichafuliwa ili aonekane hana maana, kama hamtaki tu, la kwanza ananifanyia liwat, ananiingilia kinyume cha maumbile. Shekhe, hii kesi ukipelekewa tayari unaonekana huna maana. Kiwalani siku moja tulikuwa katika shura, nikasikia zogo katika shura, mashekhe wanatoa fatwa, wakasema, alafu mashekhe wenyewe madarueshi, si watu wa kusoma, ni watu wa fikra tu. Asubuhi nilipotokea mimi, bora Maulana njoo hapa Sheikh Othman Michael, kuna kesi hapa.
Nafika pale ambia mimi bwana nimesema huyu shekhi fulani hivi sasa tunachukua takaza tunaenda kuivunja ndoa. Nikasema mmeshakuwa makadhi au kadhi mmeusomea wapi? Mnaenda kuvunja ndoa. Haya, mnaivunjia nini? Ambia amekuja mke wake kwa wake zetu kaja kushtaki. Anamwingilia kinyume cha maumbile, anafanya mambo ya kifirauni. Nikamwambia alokuambiani mambo ya kifirauni ni haya nani? Mlishai kumwona Firauni akafanya haya? Hilo la kwanza. La pili, mmeshafanya tafiti? Mtu tu kaja na zake. Qur'ani inasema akishakujieni mmoja wenu binaba in fasiqin fatabayanu, kaokota habari zake huko, lazima mfanye tathbiti, ushahidi. Antusibu qauman bijahala, sije mkaja kupatikana na utu uzima wenu na mambo ya kijinga na ni wazee wazima. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, kapambaukiwa katika yale mnayoyafanya mnajuta. Leo hii aya iliyokuwepo katika suratu Hujurati kana kwamba haimo, hatuifanyi kazi. Aje mtu tu hapa Bilali msikitini, la ilaha illa Allah, nini mashekhe mna habari? Waliyadh billah, Sheikh Othman Maiko bwana kafumaniwa bwana, ndio hivyo habari. Basi atakayechangisha mchango pengine ndio kauli yake ya kwanza, mashehe bwana, tuombeane Mungu na hapa msikitini wewe bwana asifike bwana, ndio mambo ya shaji. Hata hujawa na ushahidi, umesikia tu, umesikia tu. Sasa itakiwa utafute bayana kwanza, kwa sababu utapatikana na mambo ya kijinga, alafu fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mtajikuta yale mlioyafanya mnajuta, kwa sababu mimi ni rafiki yako. Umeyasikia ulioyasikia, baada ya kuniuliza umeyapeleka viral kwa mtu mwingine, mimi nikaenda kuyasikia, bwana fulani nimemsikia kasema eti we kadhaa, mimi nitamfuata yule bwana. Sheikh, tumeshibana kaka, umesikia mimi natukanwa. Haya, kwa nini umeenda kuzisambaza? Sheikh, nilikuwa sisambazi, nilikuwa namuuliza mtu fulani eti umesikia. Kabla ya kumuuliza, kwa nini usingekuja kuniuliza mwenyewe? Umesaidia kunichafua na habari haina ukweli, siwezi kukupenda. Mnajua musalaha, Mtume anasema jubilatil qulub tuhibbu man ahsana ilaiha wa tabghudhu man asaa ilaiha. Hizi nyoyo zina udhaifu, zimeumbiwa kumpenda yoyote atakayezifanyia mazuri na zitamchukia hata kama iwe ni moyo wa wali, hata uwe ni moyo wa sahaba, utamchukia kila atakayezikosea nyoyo. Ukimkosea mtu chunga ili usije ukamkosea mtu kabisa, kwa sababu ukimsemea mtu mbovu ukamkosea shekhe, hata mkikaa chini muyamalize mkapeana mikono, akusahau mpaka anaingia kaburini. Ushaeka action mbaya moyoni mwake. Tembea na watu vizuri, maisha yenyewe mafupi, hujui hata nani atakayekuzinga, atakayekuzika, atakayekusaidia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliutawala huu ulimwengu kwa ikhlaq. Akhlaki yake ilikuwa njema, hadhuru mtu, husubiri, huwa makini na mfano wa mambo kama haya. Kwa hiyo subira itakiwa katika mambo mengi. Kwa hiyo leo utamkuta mwanamke hamtaki mume, basi agano lake alinilawiti sana huyo. Ni akili tu, kichwa mchunga, kwa sababu ukitizama mbele, ili jambo unaolifanya kama una hekima na busara, unaweza ukashtakia katika society jambo kama hili, wewe mwenyewe si unachafuka. Halafu siku zote mbona hujasema, mbona wasema leo? Tena hutia taukidi, tena hajaanza leo haya mambo ya siku nyingi. Ah, mambo gani unaleta utoto, mama mzima napeleka kesi kama hii, alafu siku mbili tatu, kwa sababu umeongea kwa batili, umeachwa, umeshindwa pa kwenda. Baadaye unaomba radhi, unarudi kwa yule mume uliomchafua. Watu wakule Unarudi kwa yule mtu akufanya yale matendo tena, nakalia wanangu. Huo mtihani mkubwa sana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja shekhe, alikuwa anawaita wanawake wadudu. Hao wadudu. Jamani, yapo hayapo? Jamii jengine kama si hivyo, kesi yake kubwa, hanigusi, haniingilii, ili tendo halifanyiki kabisa, halifanyiki ili tendo. Basi ni maneno, huyu bwana hakuingilii. Mbona kijiji cha watoto wanatoka kimiujiza? Basi wewe utakuwa mtundu, umewapata kwengine hawa. Haya ni mashaka haya. Haya ni mashaka makubwa yaloingilia umma. Mada yetu unwani yake inasema kuna masala ya riziki haya, kuna serikali ya Mungu na kuna serikali ya taghuti. Mfumo na silka na culture ya Iblis ni ajala, ni pupa, ni haraka haraka. Mazuri yawe kwangu, kwenye shari hatuna subira. Lakini mabwana, nataka nikuambieni ukweli, wallahi riziki inamtafuta mtu kama umauti wake. Na wallahi nitakwambieni kitu na nyie wenyewe mashahidi. Kuna kipindi inatokea shekhe, umekula lidanda, si huna kazi miezi 6, miezi 8, mwaka, na wote imetutokea hapa Dar es Salaam. Kuna kipindi una kazi, kuna kipindi umekaa benchi. Shekhe, ulishawahi kufa njaa? Umekula hujakula? Shekhe, unakula na hujui unakulaje. Sasa hapa ndo unamkubali Mungu. Ni Mungu Mungu tu ndo. Ina maana siku nyingine sio Mungu Mungu nguvu zako. Nani ambaye siku zote toka azaliwe hajawahi kukatikiwa na mipango? Na mnajua Mungu alivyokuwa fundi, Sheikh, kutafuta kazi ni kazi kweli kweli, lakini kuacha kazi mara moja. Ukiacha kazi leo, subutu, eti kesho nitapata kazi nyingine, hiyo ni bahati ya mtende. Hayo masala hakuna. Na usione watu wengi wanalala sana msikitini, useme wacha Mungu, hamna mizunguko. Sisemi nyie sasa hivi sikushakuchwa, sasa hivi kushakuchwa. Mtu unamkuta sala ya alfajiri atoki mpaka jioni, jamaa mcha Mungu, kumbe hana pa kwenda, hamna kazi. Na si kwamba hataki kufanya kazi. Kuna kipindi mtu anaenda kuomba kazi, amekosa nuru ya uso, wanamtizama vibaya kama ameenda kutukana. Hasa madereva wenzio wameenda kufanya interview, yeye ikifika zamu yake anapokewa, "Eh bwana, toka bwana, mbona unazuisha bwana, si uende sehemu nyingine." Na kijana akaambiwa uje uje ufanye. Kila mtu anapita tu anapita. Ndio masala ya riziki yalivyo. Siku moja mimi naenda Muza hapa, naenda kuomba kazi, kama sijui ni 16 years ago, kitu kama hicho. Nilipofika pale, maneno ninayopewa huku mtaani na madereva pale, wanahitaji sana madereva. Tena mzee sijui ndo anaitwa mzee nani, nishasahau, sijui ndo Imrani, sijui ndo Zakaria, kaagiza hoo 130. Kwa hiyo kuna Scania pale 124, kuna 94, kuna 113. Sasa wewe unataka ipi? Au utachukua hizi hoo hizi za mchina hizi? Wanataka sana, hasa wewe aisee, wakifika watakudaka mara moja. Wanapenda watu maustadhi maustadhi, hataki wezi wezi, bange nyingi wewe, au unaenda kupewa kitu mara moja. Subutu kudusu. Nilipofika pale mwezi mzima, nyuma yangu wanakuja watu wanapita. Sasa siku hiyo nikakutana na wakukutana naye, ala, kumbe na wewe unahitaji kazi, usemi hili swala lishaisha. Wewe tusikukose tu asubuhi, uwepo pale kila siku asubuhi mpaka jioni.
Natafuta mguu wa kutembea nao kurudi nyumbani. Asubuhi nimefika pale, naenda kuripoti jaula kama wiki, siku moja tu nimeenda toa hutuba ya Ijumaa, dakika za ibada, natoka msikitini. Sasa angalia maajabu, unajua nilienda kutolea wapi hutuba? Hapo kwa Manga hapo tunapaita hapo, mimi ndo nilikuwa khatibu permanent huo msikiti huo mweupe huo, kwa Mwarabu tunasema. Namaliza pale natoka, yani kufika, aya, ulikuwa wapi? Gari yako kapewa mtu bwana. Gari imesubiria karibia miezi miwili. Lakini nikaa na subira, nikasema hapana, hakika si riziki, na Mwenyezi Mungu hawezi kuniharibia eti kisa nimeenda kutekeleza amri yake, tena nimeenda kufanya nasaha, hapa si riziki tena. Nikasema hivi, Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi. Wallahi nilisema hivyo hivyo, Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi. Mwisho yule bwana akanambia, ustadhi bwana wewe, sasa sio nikupe kazi gani? Na unajua mambo ya roli, miezi miwili mitatu uonani na familia. Akanipa pikipiki boxer. Sasa wewe bwana utaoperate kutuchukulia vifaa vya magari na hivi na hivi. Kumbe mimi mwenyewe fundi sasa. Alipogundua sema wewe sikupi roli hapa hapa. Nikaanza kufanya kazi ile, nikafahamu maduka mengi sana, na taaluma yangu ilikuwa ni gari ndogo. Nikapata idea ya gari kubwa, mabusta manini. Ile kazi nikaifanya, lakini likatokea jengine la mimi katika kiwanda hicho, nikafungua mambo ya kung fu. Nakumbuka zamani hata msikiti huu niliombwaga kusomesha huku, basi Muza A C4 wote wakawa wanakusanyika na kila mmoja ananilipa 1000. Nilikuwa na wanafunzi kama 200. Ni baada ya muda wetu wa kazi, saa kama hizi, walinzi wa mule na apika, nikawa napata pesa nyingi, wale maroli hawawezi kuzipata. Na baadaye niliondoka mwenyewe, nilisema Mwenyezi Mungu ana mpango mzuri na mimi, na aliponitoa pale akaniweka sehemu nzuri zaidi, sitaki tena kurudi kule, wala sitamani tena kuendesha lile roli. Masala ya riziki ndio yako hivyo, lakini kwa sababu ya imani imeshuka kwa ajili ya riziki tu, mtu anaachishwa kazi. Nishamuona mbaba kaachishwa kazi, na kazi yenyewe alitaka kuiba, anapewa pesa apeleke benki. Alipofika pale benki akataka kuingiza pesa benki kwa jina lake, kutizama risiti hana, akapigwa chini, alilia kama mtoto, nishakufa mimi. Yani analia hivi hivi, ustadhi, si nitakufa? Yani anaona ndo dunia ishaisha tayari. Kuna watu wanaamini sana kazi zao kuliko Mwenyezi Mungu, na wengine sio hivyo. Mguu mosi mguu pili, anaenda kuomba riziki kupitia upembe kwa mganga. Mwingine alisti'ana min alibada, kutaka msaada ni sehemu ya ibada. Wa idha sta'anta fasta'in billah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Lakini mtu ataenda kufanya istighatha wal isti'adha wal isti'ana huko makaburini. Tawile mzee, tumekuja, hali imekuwa vibaya sana nyumbani, mwenenu huyu ndo kashamaliza kusoma hapati kazi, mtizameni wenyewe wa kutizama washakufa. Unakuta watu wanatambika makaburini. Ndio maana mwanzo ilikuja hadithi laana Allahu zawarati alqubur, wamelaaniwa wanawake wenye kutembelea makaburi, lakini baadaye ikaruhusiwa kwa sababu tudhakiru alhayy, kuna mawaidha ya kuwakumbusha waliokuwa hai. Kwa hiyo jameni, masala ya riziki haya itakiwa tumtumaini Mwenyezi Mungu, kwa sababu Allah ameahidi, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, anayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamtosha. Maudhui hii tulizungumza siku ya jana katika Masjidi Islahi, na leo tumeirudia kidogo kwa tofauti, kama mtala, pengine ikawa ni hutuba yetu ya Ijumaa.
Lakini uhalisia ni ule ule, riziki inamtafuta mtu kuliko mauti. Siku miongoni mwa siku, Sayyidina Israil malakul mauti alishawahi kwenda kutoa roho, lakini roho hii ilikuwa ni roho ya mama mjamzito, na yeye yupo kwenye chombo cha maji, yupo kwenye mtumbwi. Alipotoa roho wakati mama anazaa, yani uzazi umekuwa sababu ya umauti, na inatokea mara nyingi kwa sababu kuzaa ni jambo kubwa. Basi akafa. Sayyidina Israil anatizama huyu mtoto huyu, itakuwaje chakula chake, kukua kwake, mtoto ni mama. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu, akaja mbuzi pori paa ghazal, kila siku akawa anakuja sehemu ile anamnyonyesha mtoto huyu mpaka mtoto akakua. Lakini nafikiri Nabii Musa alayhi salam alikuta sisimizi chini ya jiwe limepasuliwa ndani, anaishi na pale Mwenyezi Mungu anampenyeshea riziki yake. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tumtumainini yeye Allah, usiwe na haraka, usichukue cha mtu shekhe, usiibe, usidanganye, usighushi. Unachukua madhambi tu, riziki yako ipo. Lakini kwa udhaifu wa imani hujakosa pa kuiba, unakuja kuiba msikitini. Chengine tuna haraka, tunahisi tukizubaa tutachelewa. Pupa ya dunia iko mbele. Unamkuta mtu anaweza akawa ni khadimu wa msikiti, amepewa kitengo asomeshe watoto pengine tahfidh, anapata pengine 200,000 300,000, wakija matajiri wanamnyoshea. Lile halijamtosha kwamba anahifadhika, anakula kwa Qur'ani, lazima asome. Unamkuta haoni nafuu, huyo anaenda mbio, anaenda kutafuta kheri nje, pengine nitapata, pengine nitafungua mlango wa duka. Mwisho anakwenda kuadhirika na kupauka, kwa sababu ile nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ikimsaidia katika riziki yake. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi tukiamka asubuhi tujitahidi jua lisitutangulie. Muislamu aamke mapema, asali sala ya alfajr, baada ya kusali ibada zake za usiku, lakini pia asali kablia. So ile kablia ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Alafu akishasali sala ya alfajiri, yupo katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu, na nyuma ya sala ile ni kipindi cha kuomba dua, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda watu wawili, wanaomuomba na wanaomtegemea. Sisi wenyewe tunafurahi sana mke wako akikuomba, akikutegemea, hasa mtoto. Na mtoto wako akikutegemea, unatamani yale matumaini yake umtimizie. Baba, baba ninunulie gari. Yaani kama pesa hauna inakuuma kweli kweli, unatamani umpelekee ile gari. Kwa hiyo wewe kutegemewa na mtoto unapenda, na saa nyingine unaweza ukamuuliza mke, hata mniombi chochote, shida zako wewe unapatia wapi? Mbona uombi? Niambieni bwana, mkitaka kitu unataka kutegemee. Sembuse Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda viumbe wake wamtegemee. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa oda asema, lau tawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkali, mngemtegemea Mwenyezi Mungu, lakini ule ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angekuruzukuni Mwenyezi Mungu kama ndege anavyomruzuku. Taghdu khimasa wa taruhu bitana, ndege anarudi na njaa, anatoka na njaa, hana biashara, hana duka, hana chochote, hana mipango, yeye lake kuruka tu, lakini anarudi ameshiba na watoto wake kaabebea. Jengine, waman yatawakkal ala Allah, atakayemtegemea Mwenyezi Mungu fahuwa hasbuhu, Mwenyezi Mungu atamtosha. Wayarzukuhu min haythu la yahtasib. Surprise hazipo kwa binadamu tu, Mwenyezi Mungu atakuruzuku pale ambapo shekhe hujatarajia. Nitakupeni mfano hai. Mmeziona hizi nguzo za msikiti, Hizi nguzo ukizitizama na urembo wake zinafanana na Masjidi Islahi pale kwa Mto Nyungu. Alipata kuambiwa shekhe aliotengeneza nguzo hizi ni Sheikh Suleiman, namjua, asili yake alikuwa Tabora, ndo aliotengeneza na zile nguzo za Masjidi Islahi, kama nimeambiwa sahihi. So imamu wa zama zile Sheikh Ali Chande ndo aliniambia. Sasa hapa Bilali mimi nilikuwa nikija Sheikh, kuna mzee mmoja alikuwa anapenda kukaa hapa na mwingine anakaa pale, na wote wamekufa Sheikh. Miongoni mwao ni yule Sheikh Suleiman. Enzi zile albino ana nguvu, si albino mtu, zile noti za shilingi 10,000 tu huwa watu wanaziita albino, sijui nini maana yake. Basi nilikuwa nikija ananipa moja au mbili au tatu, na mimi saa nyingine natoka nyumbani sina kitu. Na hapa msikitini, hasa msikiti huu unaongoza toka zamani kuwa na waumini wachache kwa kusikiza mihadhara, lakini msikiti huu tunaupa udhuru, hata Ijumaa yake si kama misikiti mingine. Wapo najaza kuliko huu, kwa sababu hapa nishai kuhutubu Ijumaa na hapo, kwa sababu misikiti hii imezungukwa na viwanda, wakazi pia ni wachache. Kwa hiyo watu wakisali au wao wameenda viwandani au wameshaondoka zao. Hata msikiti huo mweupe magharibi hauna watu kabisa. Zamani nilikuwa nikisoma visa vya Isra wal Miraj, ndio imealikwa kweli kweli, lakini unaona watu wawili, haina watu misikiti. Lakini kama Bombom kule wakazi ni wengi, unapata angalau watu wawili watatu. Hata leo mmejitahidi hivi, mashallah, inakuwaga hakuna. Sasa tizama, mimi namcha Allah, napiga mguu kuanzia Daima Soko. Kulikuwa hakuna hizi lami za sasa hivi, njia zilikuwa mbaya kote huko, ilikuwa madimbwi, kanyaga madimbwi yale, mguu mosi mguu pili. Nikija hapa nafanya muhadhara, hesabu zangu kichwani, inshallah nikimaliza muhadhara, kwa sababu msikiti huu baada ya sala hauna michango kwa mimi kuhamasisha, inshallah nikitoa salamu tu niwahi pale markazi pale nikaangalie sehemu ya khidma, kama wana chochote wanipe nkale na wanangu au wanafunzi tunawasomesha tahfidhi al-Qur'ani. Mmoja ambaye amepewa fedha na mzazi wake nkazikope ili leo tulale. Na kuna mzee mmoja, mzee wa kheri, anaitwa Ahmad Pareka, alikuwa amiri wa tablighi Tanzania nzima. Au nikajipitishe kwa babu yule, maana huwa sisi wajukuu zake akituona huwa anatenda kheri. Alikuwa mzee wa Kihindi lakini ana roho ya kutoa. Lakini ajabu, kile kitendo cha kuja kufanya muhadhara ni takwa ile. Mara unakutana na Sheikh Suleimani anakupa 30 ila ya kula wiki nzima, na yule mwenzie akupa, basi mwingine tena ukikuta kuna mlangoni anakupa. Angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu. Ishatokea mimi narudi muhadhara na laki mfukoni, habari kubwa. Basi haijatokea hapo, nikaja misikiti kama hii nikafanya kazi ya Mungu hasa, alafu nikalala njaa. Hilo halipo kwa Allah, kwa sababu man amila amalan salihan, mtu akifanya vitendo vizuri kama hivi aliyakuwa ni muumini, lazima tutampa maisha yaliyokuwa salama na mazuri. Hii ni ahadi yake Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka hivi sasa hakuna aliotosheka. Lakini wapenzi wangu, fans wangu wanaonisikiliza msikiti huu, ilikuwa sasa mimi niwape, lakini kwa sababu hii ni sehemu ya takwa, bado ule mlango wa shekhe haujafunga. Unakuta umekuja na gari ghali, mwenzio kaja na mguu, lakini huyo huyo Allah subhanahu wa ta'ala anamtumia, akwambia shekhe, ongezea mafuta. Hebu angalia shekhe, mimi na huyu nani itakiwa ampe mwenzie? Unamwambia mtu shekhe usijisumbue, shekhe bwana nitajisikia vibaya, nitajisikia vibaya, anakubembeleza. Ufikiri sasa ni yeye, ni ile takwa inavuta, na akikupa naye Mungu anamfungulia.
Yaani tukijiweka sawa tu, hiyo ndio habari ya mjini, takwa. Na takwa ni serikali ya Allah. Ala jundullah, elewa jeshi la Mwenyezi Mungu ndio lenye ushindi. Kataballahu la aghlibanna wa rusuli, ameandika Mwenyezi Mungu atashinda na mtume wake. Mwenyezi Mungu hashindwi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatupenda tukifanya awamirihi, zile amri zake, tukitenda kheri, tukikaa mbali na maasia, Mwenyezi Mungu serikali yake ina utajiri mkubwa, utaona mikono yetu itafunguliwa. Na la mwisho la kuthibitishia umma, si unaona sasa tumeanza Muza huko, tumefanya kazi huko kiwandani, na mimi sijafanya kazi kiwanda kimoja, kiwanda cha Nondo, kiwanda cha Muza, Gapco and Gap Oil, Kurasini Depo nimefanya, wachilia mbali alafu hapo kwenye mabati nimefanya, si kiwanja cha nini, tumekwenda tumefanya tenda, tumekuwa vibarua, tumekuwa wafanya kazi. Hizi tempo za nje sasa za magereji usiulize, tumeapply kila sehemu, tumefanya tenda, tumezunguka mabarabarani, sijui ofisi gani hatuijui, lakini afadhali ya jana. Mimi sio kijana mzembe, nilisema tu basi, wacha nifanye kazi ya Allah, wacha nifanye mawaidha tuone. Na nyote nyinyi ni mashahidi. Kuna baadhi ya sura kama mzee wangu yule nikimtizama na brother huyu kwa mbali na mzee, sura za kale za msikiti huu. Sio msikiti huu tu, misikiti yote. Hizi darsa hizi zina miaka kama 10, hizi darsa ninazozifanya zimeendelea. Lakini wakati naanza hizi darsa hizi nilianza kuja kwa mguu, dhikri ikazidi, nikawa nakuja na baskeli kidogo hivi, baadaye mashaallah nikawa nakuja na pikipiki na paki hapa tena, nikiipaki naona kama ndege kuliko zilizokuwepo airport. Kifanya muhadhara naichungulia ipo au washaondoka nayo. Imetoka tena, imekuja gari. Siku moja wallahi nilikuwa nimekaa na mtu ambaye tulikuwa tunakuja wote hizi darsa, na siku nyingine nikitingwa alikuwa anakuja kuniwakilisha, anazitoa kama vile ninavyotoa. Bwana mmoja kutoka Kenya. Basi ya Mungu mengi Sheikh. Nilikuja kumwambia siku moja, nikamwambia umeona hivi ninavyofanya hii kazi ya dawa. Kwanza alikuja kuniambia, Sheikh, kwa nasaha hivi unavyozitoa utafika mbali na karibia itakuwa unasikilizwa na dunia nzima. Na ulimi wake haujarudi, imekuwa vile, alhamdulillah. Lakini nikamwambia tusiache kazi ya dini. Wallahi naona iko siku kupitia hii misikiti na dawa tunaoifanya, kwa sababu kazi ya dawa inaleta nusra haraka sana. Nikamwambia nitakuja kuja siku moja nimepaki benzi pale na wala sina haja nayo, na Waislamu wataulizana anafanya kazi gani? Basi wallahi nilisemaga tu hivyo. Hiyo 10 years ago, hapo miaka 10 iliyopita nazungumza maneno kama haya. Hapo nimekuja mguu chuma, sijui usiku nitakula nini, naishi daima soko, chumba changu cha hatari hivi, ukifanya hivi ushagusa, hakina umeme, hakina chochote. Godoro lenyewe niliazima kwa rafiki yangu ili nipitishe maisha. Msosi wetu mmoja tu. Nikamwambia hii kazi hii itashinda kule Muza, itashinda wapi? Kazi gani? Kazi ya kufanya dawa. Wallahi yamekuwa vile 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 na nusu kabisa. Kwa Biti Musa nimekwenda na benzi pale, karibia misikiti yote. Siku nyingine nimekwenda na Range VX, nikija na gari ndogo kama ya leo kuamua. Kazi ni hii hii, magharibi na isha.
Na watu wenyewe naokuja kuwahubiria nyumbani, nimeacha kila kitu, nimeacha mke, nimeacha watoto. Kama sasa hivi nakuja napishana na mwanangu, tokea jana hatujaonana, binti yangu ndo anaingia sasa hivi kutoka shule. Mimi nipo kwa gari yangu nyingine na gari yangu nyingine inamrudisha, kabebwa na mjomba wake. Nikamwambia huyo yuko haya, vipi mama, ujambo? Yani mpaka na miss, lakini ndo kazi ya Allah imefika. Natoka lazima niende wapi? Niende kwa Gude. Tena tuko njiani, da sijui tutawahi. Shekhe yule ananiuliza leo wapi? Nikamwambia utajua tu huko tunakoenda, kwa sababu anajua hatuna msikiti mmoja, lazima Kiwalani nzima hii misikiti yote tuiachie athari. Sasa hili si jambo dogo la dawa, ni sehemu ya tawakali, kwa sababu mabwana, mpaji ni Mungu, anayetoa riziki ni mmoja tu, ni Mwenyezi Mungu. Akiamua kukuswichia on, akiput it on, akifanya open, Sheikh, pesa zitakujia na usiogope kuzitoa. Yaani kama Mungu amefungua, hata utoe vipi zinakuja tu, hata utoe vipi zinakuja tu. Hujai kumuona mtu mpaka anatoa haogopi kufilisika, mpaka anaambia wewe unatoa tu pesa hivi, unachezea pesa, kila anayekuja kila anayekuja jifunze hivi, anamfunza tabia mbaya. Mkuta mzazi usitoe pesa namna hii, lakini kama Mwenyezi Mungu kazifungia, uwe na matilioni na mazilioni ndani, shekhe, hata uzizuie vipi, zitaondoka moja baada ya nyingine, hazikai. Na nyinyi wenyewe si mnajua kama umefungiwa utaona sasa hivi umepata laki ndani. Ukishaipata tu unasema ehe, hivi sasa siitumii mpaka niweke nyingine. Basi anakuja matatizo ya 200,000, itatoka tu mpaka wewe unasema. Ndio maana mnaona kipindi huna kazi mambo yalikuwa yanaenda kama kawaida. Ukipata kazi tu, mtoto wa shangazi unaambiwa tunadaiwa ada, yani anakuja majukumu, unaanza kwenda resi, unahesabu tu, mimi napata 500,000 kazini, lakini mshahara ukai shekhe, mimi naambulia shilingi 20,000 tu. Kuna mtoto dadangu juzi mjomba wake kafa, na leo mimi. Lakini kazi ulivyokuwa hauna, hayo majukumu hayapo. Yakishakuja tu basi ujue wakati wako bado wa senti haujafika. Sasa wewe kupitia hili ni kutawakal tu kwa Allah, nifikishie wakati. Mambo haya yanakwenda kwa muda, tilka al-ayyam nudawiluha baina nas. Haya ndio maisha ya dunia. Kwa hiyo rafiki wa kumshika ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kutekeleza amri zake. Alafu kuna nafahati shekhe, kuna vitu vya ziada ukivitumia hivi, hata kama hujawekewa mlango huo wa kupata, una uwezo mkubwa sana ukapata. Mwenyezi Mungu akiamua jambo ndo kishaamua, hakuna kuipindua kauli yake. Lakini mwenyewe katuwekea mlango wa dua, mlango wa maombi. Yani mlango wa maombi unarudisha nyuma maamuzi yake, kudra yake. Hizi habari kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Sayyidina Jabir ibn Abdullah anasema, awwal ma khalaqa Allahu fil kauni khalaqa al-qalam. Cha mwanzo kuandikwa duniani mabwana, cha kwanza kuumbwa ni kalamu. Na kalamu hii ikaambiwa hembu andika, fakataba makadiru kulli shay, ikaandika system ya kila kitu, mwanzo wa dunia, alifu yake mpaka ya yake, A mpaka Z, lini itaondoka. Kwa hiyo kila kitu kimeandikwa, riziki zimeandikwa. Kwa hiyo tunaishi kwa vitu ambavyo tayari vishaandikwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokwenda Isra wal Miraj, alisikia sarifi la aqlam, alisikia ile kalamu bado inaendelea kuandika, chaka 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 chaka. Hasishaandika, inaandika nini? Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Kuna mambo mengine yameandikwa, yamhu Allah, Mwenyezi Mungu anayafuta, na mengine wa yuthbitu, Yanazidi kubakizwa vile vile. Sasa yanaofutwa yanabadilishwa, yale yanaofutwa ni dua. Umeelewa vizuri? Ulishakadiriwa wewe maskini mtupu, tumefahamiana vizuri, ukapiga dua zako za kumsalia Mtume, za kuunga kizazi, za kuchinja wanyama, za kukesha usiku, mfutieni umaskini, kaomba. Sasa na nyinyi badilisheni sistimu yenu kwa amali salihati, haya matendo mazuri. Ndiyo maana unasikia wenzetu kupitia dua walifufua maiti. Nabii Isa kafufua maiti, si dua. Hata yale yasiyowezekana. Unajua kuna sunnatillah, mnajua kitu system. Inshallah tupateni adhana badilisha, na Mwenyezi Mungu ndo zaidi. Lakini wallahi kuna vitu vimebadilishwa kwa dua. System ya Mwenyezi Mungu lazima uoe na mwanamke aolewe, mshughulike, Mwenyezi Mungu alete watoto. Lakini kupitia dua watu wengi wamezaa bila ya baba wala mama. Lakini pia mwanamke akishamaliza mzunguko wa hedhi kwa uzee, akiwa ajuz, mwanamke mzee sana, hawezi kuzaa tena. Lakini tuliona kwa sababu ya dua, Sayyidina Zakaria alayhi salam ameomba na dua yake imeleta majibu, na wallahi uzee nikapata mtoto. Lakini si yeye, Nabii Ibrahimu kama hivyo hivyo, Sayyida Sara kazeeka tena, tasa mgumba, lakini kwa dua ya Nabii Ibrahim alibashiriwa kumpata Sayyidina Ishaq. Hizi zote hizi ni dua. Lakini pia hakuna utaratibu wa Maka kuletwa mtume, na mitume wote ni familia moja, mitume wote. Lakini akatokea mtume mmoja si katika familia, amekuja kwa sababu ya dua ya Nabii Ibrahim, na huyu ni mtume wetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Ibrahim alishawahi sema rabbana wab'ath fihim rasulan rasulan tena minhum, huu mji wapelekee mtume tena atokamane na kabila zao. Shekhe kawa Mquraish. Wama tafarraqa alladhina utul kitab illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Bayyina ni kitu gani? Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Mayahudi, Manasara na washirikina wa Maka ilikuwa ni tupsi moja, lakini walikuwa na habari mtume anakuja. Kama kawaida yao, Manasara wakasema atakuwa katika community yetu, system yetu ndo safari hii tutazaa mtume. Mayahudi asema ni zamu yetu, wao ndo wazaaji tu wa mitume. Wakashangaza ulimwengu, eti mtume katokea kwa washirikina wa Maka. Walishangaa kweli kweli, tokea lini? Ndio maana wakavurugika na wakashindwa kumwamini. Hata Mayahudi washawahi kumwambia mtume, kuna maswali yao matano walimuuliza mtume na wakaahidi wataslimu akiajibu. Aliajibu, lakini hawakuweza kusilimu. Wakamwambia hatuwezi kusilimu kwa sababu wewe ni Mkuraishi, so wewe ni Mwarabu. Ungekuwa Myahudi kama sisi tungeweza kukuamini, lakini tu hatukuamini kwa sababu wewe si katika sisi. Kwa hiyo kuja mtume pale ni dua, na hiyo sehemu aloomba dua Nabii Ibrahim lipo jiwe lina nyayo zake, mpaka Amir al-Mu'minin Omar akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, unajua we mpaka umepatikana wewe, tumezaliwa sisi sasa maswahaba kutokana na wewe. Na huyu aloomba dua kikao chake kilikuwa hiki hapa, hii ardhi mtukufu hii, kwa nini usitupe amri hapa tuswali ya Rasulullah? Mtume asema ni kweli, yanaingia akilini, lakini mimi sizungumzi isipokuwa ni wahai. Sasa mimi nitakwambieni kitu ambacho mimi sijakwambieni, naogopa walau taqawwala alaina ba'd alaqawil, akibadilisha kidogo tu atauliwa Mtume. Mungu hana maskhara na dini. Basi kwa maneno yale mazuri ya Amir al-Mu'minin Omar, Mwenyezi Mungu akayapenda.
Ikateremshwa aya, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Umeona sasa, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Hapa aliposimama Ibrahim, fanyeni ni musalla, muwe mnasali. Kila haji akienda kule pale asali rakaa mbili, makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim ni historia ya dua, na dua ndio zilivyo. Sasa basi, na sisi masala haya ya riziki, kwa sababu yanatutoa katika control, hatuswali vizuri, tunajiona wanyonge. Dua ni zile zile, wala hakuna dua za kisasa. Kumkum ya habibi kamtanam, kumkum ya habibi ni aina ya dua tu, lakini dua safi ni dua umathur. Msiwe na ufundi mwingi, ombeni zile dua alizoomba Mtume Muhammadi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hii dua hii alikuwa anapenda sana kuiomba hii. Mtu mmoja alienda Maka akawasikia wanaomba dua kama hii, alishangaa nini hata kule Maka anaomba dua za huku huku Bongo. Anajua kuna dua mpya mpya za Maka, wapi bwana? Ndio hizi hizi za enzi na enzi na zina baraka. So ni maneno ya mitume haya, ni wahai huu. Omba hizi hizi Sheikh, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Angalia, kuna shekhe wetu mmoja mpenzi, kuna ule uradi ni dua ya Sayyidina Yunus imetajwa katika sura Anbiya, inaanzia wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati, ya kanza an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sasa ile dua si tunaanzia la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Sasa shekhe huyu sasa hivi ni marhumu, yuko pale markazi. Watu wakamwambia, shekhe, unapotuombea dua kuna jamu, kuna wingi, wewe unasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu, mimi nilikuwa minadh-dhalimin. Sasa kwa sababu tuko wengi, hii badilisha, sema inna kunna minadh-dhalimina. Tumeelewana vizuri? Inna kunna minadh-dhalimin, sema hivyo. Unajua alichojibu? Akasema ni kweli, lakini shekhe wangu hajanifundisha hivyo, mimi nitaka nitamke kama mwenyewe Yunus alivyotaka. Alafu asema na nyinyi mseme Allahumma biqalbiha au biqalbihi wala bilisanihi. Semeni hivyo, Mwenyezi Mungu tukubalie dua alokusudia ya moyo wake, isiwe ile ya ulimi wake. Ake ulimi tunaona kajiombea peke yake, lakini moyoni katuombea sote. Si hata Imamu Shafi bwana, wakati anaugua alikuja mwanamke kumkagua, akataka kumwombea dua, asema yushfiaka Allahu imamu, yushfiaka. Hakuwa mfasaha sana wa Kiarabu, usawa ilikuwa sema yashfiaka Allah au shafaka Allah. Yushfiaka Allah maana yake Mungu akuue, apizo hilo. Kumbe atakasema yashfiaka Allah, shafaka Allah, basanta, atakasema hivyo. Sasa akasema yushfiaka. Imam Shafi aliitikia Allahumma amin, Allahumma biqalbiha wala bilisaniha. Najua nia yake aniombee, lakini ulimi umemshinda. Sasa kubali dua ya moyo wake, usikubali dua ya ulimi wake, nitaangamia. Kwa hiyo shekhe akasema haya maneno yako ndani ya Qur'ani, nabadilishaje mimi? Nitasoma vile vile, nitasoma vile vile. Za watu si utakuwa unajiombea mwenyewe? Hapana bwana, fadhila za Mungu nyingi. Wa idha maritu fa huwa yashfi. Wale watu wanaosoma ruqya, kuna zile aya za shifa zimetengwa, sawa, zimetengwa.
Utakuta ya ayuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa bushra lil mu'minin wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Alafu inakuja aya alisema Nabii Ibrahim, wa idha maridtu fa huwa yashfi. Ndio unamsomea mgonjwa hivyo hivyo. So Qur'ani haizingatiwi maana. Qur'ani yote ni shifa. Hata umsomee mtu tabati yada ilo kuja kumlaania ami yake mtume atapoa, si Qur'ani. Haizingatiwi maana. Fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim. Sasa fasayakfikahumullahu. Sasa huyu ni mwanamke, wewe soma tu vile vile. Ufundi mwingi huo una habari kubwa. Kwa hiyo rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Hazijaishiwa hizi dua, ndo dua zenyewe. Na shekhe wa maana ni yule anayetuombea dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuombea. Na ili uzipate dua hizo, angalia katika kitabu Riyadhus Salihin, katika babu ad-da'awat, mlango ule una dua karibia zote za Mtume sallallahu alaihi. Lakini pia mbele ya wale qurra mahir ulama wasomi, ukipita mbele ukiomba dua tatia Kiarabu chingi, wao wanakutizama tu, huyu bwana Mwarabu, lakini si mtu wa sunna huyu, si mtu wa Qur'ani huyu. Dua zote anaomba dua zake. Wewe una ulimi wenye thamani kiasi gani? Basi pia kutawassal na dua walizoomba mabwana wakubwa kuna kheri ndani yake. Ombeni dua hizo, na ndo alama ya kufanikiwa. Hata hiyo sala yenyewe mpaka mwenyewe kasema sallu kama raaitumuni usalli, msali kama mlivyokuwa mkiniona mimi na sali, ndio italeta na nataij na thamarati na matunda na kadhalika. Tumezungumzia leo masala ya riziki, kwamba riziki tusiende kama kufukuza upepo. Kile ambacho si chako jua hakiliki, kuwa na subira. Usilete kughushi, usiibe, utafungwa bure, utapata matatizo. Na ukipata kitu ambacho si halali yako, Sheikh, ukimpa mkeo wale, anafisidika moyo, anakuwa mgumu kusikiliza maamrisho ya Allah. Masahaba walifanikiwa wake zao. So mke akimsindikiza mumewe humuonya, mme wangu nenda rudi mikono mitupu, tutakuelewa, lakini usije ukaleta hata tonge la haramu likapikwa humu ndani. Lakini leo jamii yetu unaambiwa kabisa, bwana nenda kopa nyang'anya, bila 200,000 usirudi hapa. Changamka mwanaume. Na hili tatizo, wewe jazba yako akhera, mwenzio jazba yake dunia. Hili ni tatizo. Oaneni, mnafanana. We kama ustadhi, mtafute binti darweshi, ustadha mwenzio, oa. We ustadhi afu tafuta maspasta, watu wa club night, utafeli. Utafeli, lazima utachanganya. Na watu wengi dini wanaishindwa kwa sababu wale walowaweka kule nyumbani. Lazima tutapaa kwa mbawa mbili. Angalia unayeruka naye. Ad-dinul mar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa rafiki yake, na hakuna rafiki kama mke. Na kila mmoja wenu amtizame nani anaweza akamfanya rafiki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe riziki ya wasaa. Fadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu msalin. Na jambo moja kwa umuhimu wake, kesho ni Aljuma, imesisitizwa kusoma suratu Kafi, kusoma ni suratu Jumaia, na baada ya suratu Kafi cha umuhimu zaidi ni as-salatu ala nabii. Siku ya Ijumaa itakiwa tumswalie kwa wingi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aqimis salat.